Kaka. Oh. Uko hapa kumbe.
Ya, hapa nisomea somea hapa.
Unaendelea?
Ya, vizuri sijui wewe.
Na mimi niko poa.
Mungu akuta wako hapa mimi ndo.
Ya ka meo na ka seba abako, lakini analala Riziki. Ndio.
Ya naumwa nini?
Amna, anachoka tu, unajua masomo nayo. Anachoka tu.
Hapo mchanda chakula au? Naona nasikia njaa.
Ya mimi nishapika. Ni wewe tu ndio jipakulia na kula na mimi nishakula.
Sasa mimi ndo mimi naingia huko ndo kutafuta chakula.
Yeah. So,
Kuna nini?
kwa kitu nataka kuambia, so niko naangalia kama Riziki aisha ananipa.
Nisema mwenye lala.
Mimi naweza kuwa mimi sijui.
Kwani kitu kinamhusu yeye?
Yeah.
Mhm.
Nilikuwa sikuwazii kama wewe unaweza kuwa mwanaume wa hivi. Nilikuwa sikuwazii kabisa.
Umewacha.
Kaka yangu Dani. Wewe ni malaya kumbe kwa hii nyumba eh.
Malaya. Mimi malaya.
Unajiweka weka kumbe wewe ndio malaya. Ndio malaya mkubwa sana wa nyumba ni wewe.
Unaweza kusema heshima. Ndio nakuwa malaya mimi.
Ah.
Ha? Wewe niambie kwanza. Malaya yangu umetokea.
Riziki.
Nikafanyaje?
Mimi sina lala naye.
Ya nice one. So like naye of course.
Okay, ngoja sasa nikwambie shida iko wapi. Umemtumia Riziki SMS, sijui tomorrow I need you, si mkutane wapi? Mimi sijui. Sasa ulivyotuma SMS mimi nimeona na ikaingia wewe kabisa, yaani jina yako Dani. Na nakusifu Dani kwenye simu yake. Mimi niliona, so yaani sikutaka yeye afikiri vibaya kama mimi nitaona ile SMS.
Unajua nini?
So wewe unakutembea na mdogo wangu?
Sikia mambo ambayo unaongea mimi sielewi. Yaani sikuelewi unataka kuongea nini.
Ko umekaa na seti.
Na ni kwamba tunakaa sana nakubali vitu ambavyo sielewi.
Riziki una date naye, una date naye.
Wala kwanza sikia, hebu sikia, hebu sikia. Kwanza umekuja hapa ushaniharibia siku. Kwa soma zangu kitabu hapa, ushakuja hapa mambo yako ya ajabu ajabu sikuelewi. Sijui unazungumzia kuhusu nini. Ni kwamba tu hebu wewe niache kwanza niongee vitu vyangu kwa sababu mimi sikuelewi.
Sikutegemea kama unaweza kuwa na hali kama hiyo. Na leo asubuhi nimwambilia Riziki, utamuuliza mpenzi wako, utamuuliza. Nimemchana, nimemwambia hivi. Nikisikia tena hii mambo inaendelea humu nyumba, subiri niangalie ni kama kwa. Nitamwambia kasi basi na kameo.
Unajua nini? Kama utawaambia wewe waambie.
Hivi swali, umekuja kusoma au mapenzi? Naona mapenzi inabeba sana akili yako.
Wewe umekuja kufanya nini?
Kusoma pia.
Sasa
Sasa unitongoze mimi afu utongoze Riziki.
Hao tu nakaa kimya, naona juu niko kwenye nyumba yenu ndio utongoze mimi na mdogo wangu.
Hebu funga kinywa mimi. Like wewe like unaongea kuhusu nini kwanza kwa mfano mimi sikuelewi. Au kwa sababu unakaa kimya ndio unataka kujipandisha sasa unataka wewe unakuwa mwanaume sasa. Eh? Unakuwa mwanaume? Kwa sababu unakaa kimya unakuwa mwanaume sasa unaanza kuonyesha sisi unataka. Usiongeesha hivi. Hizo mambo za kuongea hapo sizifahamu na sizijui. Wengine siku sipendi kunikuta niko soma kitabu na kuja hapo kunivurugia siku. Kwanza toka usione. Go. Ingine siku usubiri kufanya mambo hayo.
Asha. Aba. Asha mala anga no ubwela nyimbo na onda o. Mala anga no ubwela nyimbo nimetaka nikonde o.
Niki nabo obwela. Na nge mala anga nimobwela sha onda ube nile na wanu na onda mala anga nanu. Omutaka ni obwele mala anga ile o ache na wa minyanga shataka obe. Ini bobo sha onda obe jamani. Nile na wane sha onda obe ine.
Nikyo onda lomba kola Bulaya.
Ele tele kisabibyo halo anenchu bitokea oh no tole omungwa.
Nikyo onda lomba kali Bulaya. Lakini shina ema loni lo uno mongo wana. Ubi ana nake anga chiwe fanga onje utumino mongo wana. Lakini na onda tu obe nani inungeni ungwe ni laasha.
Ijapokuwa ta aga mwile ni pesa na onda ya lolo ondo kwanza telele chali wa mundu na pesa. Ulyale wane asaka saka oh no nile nake. Sha monde la pesa ulyane nchumba sha monde la pesa wala sha monde la kisale Marekani mbope omungu.
Like lo anga lo shio Marekani. Lo anga lo shio Marekani.
Echo tibia uhusu mama mbutima uhusu mausu ine nake tu omungu na sha taki fuatilia ine okome nani.
Asha. Asha. Lola awele shida omanya owanga amanga nento. Obochira nento wanga amanga. Achana benyu. Lumiana bola alnai.
Aje.
Poa, jambo.
So gani? Sauti kidogo. So kesho kama kibidi ubaki ndani.
Mbaki ndani kwa nini?
Sababu ndani tunabaki tunajifunza ndani. Kwa watu tukabaki tunajifunza ndani.
Mbaki na wewe
Tunabaki si wawili. Kwa shida kwa.
siwezi.
Nini sasa wewe?
Siwezi tu. Alafu kitu kingine nakumbuka. Nikibaki na wewe afu nataka uniambie usikane ile SMS ya kumtumia Riziki. Ile tuseme tukutane kumpaka ulikuwa maanisha nini?
Najijua tu tayari. Najijua tu. Alafu wewe kuambia siku nyingi rafiki yangu. Kwa hizo mambo za wivu, hizo wivu hazitakupeleka sehemu. Nishakwambia jiamini. Wewe hujiamini kwa nini? Nishakwambia ule hakuna kitu afu ule ani. Nishakwambia unajipenda, anajipendekeza. Siku ile okay. Okay, tusiende mbali. Kweli nimuita tukutane kupaki, right?
Mhm.
Kupaki naenda kumshauria tu. Sawa? Nilikwenda mshauria tu hizo mambo zile kufanya fanya aache tabia mbaya mbaya, tabia mbovu mbovu aache.
So utaaminiaje kama ulikuwa unataka kumshauri kumpaka?
I mean, tunaweza tukamuita, haina shida. Kama kwa fia wewe uniamini, kwa fia mimi niko sijatulia tulia hivi.
Yeah, tumuite ndio. Mhm.
Mwite.
Mm.
Kwani mwite ndio utaamini kabisa.
Eh.
Basi poa, subiri hapo.
Nilikuwa tunakuwa piga.
Oh. No, nipo shama sana.
Huko nini munda niita nje kwa jisomea zangu.
Basi ndio hapo mimi simuite. Basi wewe, siku ile tukaenda kupaki.
Eh.
Sikuwa kushauria kule chini.
Yeah.
Mbona sasa unaanza kabla ya yaani anaanza, yaani tuseme anaanza kuchomeka na tujanani.
Kuko nini?
Sio
Kuko nini?
Riziki, ile SMS yenye huyu alikutumiaga iko serious au alikuwa anakutania?
kuchomeka, hapa huyu hapa muulize.
Ila kusema eti tukutane kuparki.
Ah, ah. Gisi tuenda kuparka kwa nishauria tu niache nini? Niache tabia mbaya. Tu hakina kusema kima kitu kia baya no, hapana kusema kitu kia mbaya.
Kondo hivyo tu kabisa.
Yeah, hakuna kingine.
Hakuna kibaya?
Hapana, hakuna kibaya. Ukiwa kibaya ningekwambia.
Wewe je, uende zako kwenye mkono.
Ah, mimi nataka tu kujua, usijali. Kasome basi.
Alright, okay, nimemaliza kusoma.
Ndio nasamahani kwa usumbufu.
Hakuna shida.
Sasa nikwambie.
Naweza kuamini lakini muda mwingine ndani.
Wewe ndani rafiki yangu ushaaminishwa na wewe sasa hivi ushafika hapo ushakwambia kila kitu. Sasa muda gani? Oh, kitu gani hapo waamini? Ndio yasha kuja hapa ashakwambia kila kitu kwamba kwa nilikuwa mshauri. Okay, na waamini. Hapo usubiri kwanza.
Mimi sikuamini amini ujue.
Nisha kuaminisha sasa hivi. Utataka kuamini hadi wapi sasa? Nisha kuaminisha hapa mwenyewe ashakuja ambako anahisi ashakuja kwambia hakuna kitu nilikuwa mshauri. Alafu mambo ya kunifuatilia sitaki unajua.
Ha?
Unajifanya na mawivu yako, alafu tena kwa nifuatilia. Wewe mbona kwa vitu vingi unafanyaga sikufuatilia? Sasa ushasikia mimi na nafanya mawivu ambao unafanya alafu au sikuamini amini.
Sio kwa sababu nakupenda.
Sasa kama unanipenda wewe hata tusibaki tuongee zaidi.
Siwezi kubaki.
Unasikia? Hawezi kubaki eh? Alafu anafanya uniamini. Mfano unajiona mimi ndo muhuni.
So, mimi nishakuelewa sawa. Kwa hiyo mimi niseme tu unajua masomo nataka isha lakini kwa hiyo kama unataka kuenjoy kutoka na mimi uniwe basi kwa tumalize hii mwaka na yaani akubaki tena na ni miezi mingi tumalize masomo. Kwa hiyo ungenivumilia kidogo afu utakuwa nafanya ambacho nataka maana nakupenda. Kwa hiyo
Unajua nini? Mimi nilijua tutazingua, mimi ningejua. Alafu unajua mimi nakuja hapa najua tutazingua. Nilijua utazingua kwa sababu ndio hali zako. Alafu isitoshe pia
shida ni mambo ambayo siyazoei, ndio maana nasema na nitakupa nafasi.
mambo hajazoea na wewe tumekaa tumeongea.
Nitakupa nafasi kama nani, kama si unavyoenda kumaliza mwaka lakini
Sikia mimi sawa, mimi kusikia lakini mimi ndio utafanya utazingua. Mimi ngo alafu wewe rafiki yangu, alafu ina vitambaa vyako unajizeesha. Ndio kwa vitambaa kila siku bwana.
ona tu kama nywele.
Sasa
Nilikuwa tunasoma hapo.
daktari ushachoka kusoma somo.
Kwani unasoma?
Yes. Somaje? Niko acheza humu nyumba huko.
Yeah.
Mwezi wote mko nichukiaga hivi. Na shida tutaelewana.
Oh, hapa kurudi kwako. Asubuhi gizi mtama na dada mkoa nitia kuni.
Nishakwambia ule nakana tufuatilia. Wewe mwenyewe umeshtukia mchezo. Anga hata ajue mimi na wewe tuko karibu gani, tuna date sasa tu date hivyo. Nikamwambia mimi na wewe tuko tuna kwa kushauria kama nilivyokuambia pale. Alafu vizuri wewe mtu wangu kwa nini niangusha, umemchomoa vizuri kabisa. Ungeniangusha pale ningekuwa mengine.
Ah. Baby kwa. Okay.
Yeah. Ndio kwa hiyo tu.
Ngo ni so.
Sema uko tu makini ule anafuatilia sana unajua. Makini na wewe. Au sio?
Okay.
Yeah. Nadhani kesho utakuwa.
Sindano masomo.
Sio na kila siku shuleni uchoki.
Sina kunyumba sana.
Sitasomea hata hapa ndani hapa hivi. Si huyu unasoma sasa hivi unaweza tukasomea hata hapa. Mimi nishachoka kwenda shuleni kila siku, kwenda na kurudi kila siku. Mimi kesho nasomea hapa sitaenda.
Wewe pendaki masomo so.
Siwezi kupendea masomo. Nishakwambia siwezi naacha masomo. Nikwambia sitasoma, sitaenda shuleni kesho ila nitasomea hapa. Hauelewi?
Eh, baki sasa tena masomo. Wewe.
So huwezi bakia kusomea hapa. Hata tuachane na hivi.
No.
Sikia ni hivyo. Mimi kesho mimi sijisi kwenda masomo, nitasomea hapa.
So mimi tena masomo.
Na masomo. Kwani baki mimi peke yangu ndani?
Baki tu, hakuna shida.
Uko aje wewe?
Baki. Sio kuna baki nasoma na mimi naenda kusoma, kwani shida iko wapi? Wewe unabaki unasoma, mimi naenda kusoma tu.
Sasa sia nini?
Hapana. Tabia hivyo.
Unaje? Unampendeza naye nani?
Ah, yaani unisifie kisu unajua lakini mimi hapana.
Sasa usifiwaje?
Ni kawaida yangu msoa. Acha kuongea.
Kwa ndio hivyo au like
Hakuna.
sasa kuna nini rafiki yangu tunaumizana roho. Nataka kila mtu ajue.
Hakuna.
Sijua.
Yaani tubakie tu kwa sababu ya hivyo.
Eh?
Sasa bakijua kaka na watara.
Tajua hata tutabaki wawili na wewe, wewe kusema mambo ya kijabu ajabu.
Nakatala. Hakuna.
Tutakuwa nje sisi.
Hakuna.
Kama baki baki, acha kuchanganya.
Sibaki.
Tabaki sasa na wewe. Alafu mareni imekutoka kabisa.
Sibaki.
Tupendeza, nitakuzia ingine kesho ikiwezekana.
Mimi ndo masomo, sitabakia kupenda ulisema.
Mimi sijasema eti ubaki tu nyumba ulale. Sema tutabaki nyumba tukajifunze hapa nyumbani.
No. Hiyo hiyo tulioniambia na masomo ishakuwa vitu vile different.
Sikia tu pweke kubaki peke yangu. Sasa na wewe nini hapo? Sema kama tunabana bana. Ila tunabana bana rafiki yangu.
Kwani kwako?
Eh?
Hapo kwako tu kuna bana bana.
Ni kwetu.
Na mimi sibaki.
Na usi yani hivyo yani hivyo tu unanichomolea hivyo kabisa.
Sibaki. Kwanza tu bakaka baki bajue. Bado nichukuliaje?
Hawatajua wewe sikia kama wewe ndio hofu yako ya watu.
Hii nyumba yako hiyo.
Nyumba ya kwetu wote wewe mbona hujiamini na wewe?
Na mimi sibaki.
Wewe ni boss sehemu hizo.
Eti tubaki tusome kwa nyumba. Ni bakaka baki wajue tu.
Hawatajua wewe mbona hujiamini wewe?
Oh, kuna uhakika tena tu.
Mimi kwa hakika.
Uhakika gani?
Mimi kwa hakika si wote wataenda shuleni. Si wataenda shuleni. Sasa wewe waambie tu, wewe mwambie sister yako wewe unaona hujisikii unaumwa. Mimi nitaambia, mimi nitadanganya yako, mimi najua mwenyewe nitawaambia aje.
Ah, mimi si Mungu ndanganya nini?
Sasa itabidi ujumuishe na wewe.
Hapana bwana.
Chambo yako na
Mimi dadangu kwa ajue bakaka.
sasa mtu ananikera wewe. Mambo ajabu ajabu, sio ni leo ni kesho tu, sio eti ni kila siku.
Kila siku.
Afu sikia, tubaki right? Eh? Alafu wakisharudi wanakuta chakula.
Kama unapika.
Mimi nitapika.
Anajipatia kazi zote kabisa.
Mimi nakwambia mimi napika, nitakoropa kila kitu.
Wakijua sasa ndio.
Hawatajua, mimi niamini mimi, hawatajua, hakuna mtu anajua.
Okay.
Ha?
Okay.
Au sio?
Sawa.
Au upendeaga.
Unapenda nini?
Riziki. Riziki. Ndio sasa. Wewe mdanganya dada
Huko no.
Kuna mwana.
Yeah, halfway.
Mwambie kuna simu nitaenda mara moja. Sasa tusini tupoteze muda twende. Sasa vipi uko tayari?
Ya niko. Kwani hapa takia sasa yao.
Utakuja mtu anda sasa hivi ndo ametoka sasa hivi. Si unafikiri shuleni anatoka sasa hivi.
Oh. Thank you. Hey.
Kambini, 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 kambini. Oh, tole mose elelwa tosome obibyo tobe emo e betu tole mose elelwa na byeto bibochi omaboka baikeni bo twaila bana omasomo na bibyo tobundane tobe emo betu bose tobe emo byeto byose tobi etele alomo. Yeah, oh. Oh. Nia yetu ni moja, sote tumalize kusoma, tujenge maisha ya baadaye. Oh.
Daniel. Niko na appointment. Ndo tashi musomo suku. Ururu.
Twajivunia kuchaguliwa kwenda kusoma huku nchi za mbali. Tupendane kambini, tushikamane sote, tumetoka pamoja sote. Tushikamane kambini,